Isi itaboneka.
Invisible world.
Isi itaboneka.
Dunia isiyoonekana na macho.
Isi itaboneka.
Isi itabonwa.
Itabonwa.
My God. My Jesus. Amen. Amen.
Amen.
Tugurire Bibiliya zacu
Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Waebrania
mu gitabo c'Abaheburayo igice ca 11
sura yake ya 11 mstari wake wa 3.
umurongo wa 3. My God. Murakoze cyane kwihutira kurondera ijambo.
Asanteni sana kuharakia kutafuta neno.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo
Neno la Mungu linasema eti
ukwizera niko kutumenyesha yuko isi yaremwe n'ijambo ry'Imana, nico cyatumye ibiboneka bitaremwe mu biseru. Ubundi turabe mu Gifaransa.
Tuangalie katika Kifaransa.
Ufise Bibiliya y'Igifaransa yihute.
Mmoja yuko na Biblia ya Kifaransa afanye kwa haraka.
My God. Abaheburayo 11.
Waebrania 11.
Mutegura amatwi yanyu kuko uno munsi. Okay, my friend. Verset 3.
Verset 3. C'est par la foi que nous reconnaissons que le monde a été formé par la parole de Dieu, en sorte que ce qu'on voit n'a pas été fait des choses.
Oui. Ce qu'on voit n'a pas été fait des choses.
Ibyo tubona n'ibyakozwe n'ibintu biboneka.
Ce que tu vois, toi,
Icyo ubona wewe, ugali,
ubugari, microphone, intebe, computer, mama, papa, oncle, tantine, n'a pas été fait
microphone, viti, ordinateur, mama, papa, tantine, ntabwo yakozwe n'ibintu biboneka.
par les choses visibles. Donc les invisibles ont apporté ta mère.
Bisigura yuko ibyo bitaboneka byazanye mama wawe.
Niwombesha yuko ufise urukundo rwinshi kuri mama wawe kuruta urukundo rw'uwazanye mama wawe.
Hauwezi ukanidanganya kuwa uko na upendo sana kwa mama yako zaidi ya yule ambaye alikuletea mama yako.
Parce que les choses visibles
Kwa maana ibintu
étaient faites par les choses invisibles.
biboneka byakozwe n'ibintu bitaboneka.
Ibi nyene jewe mbona,
Hizi vitu ambavyo mimi naviona, hivi vitu ambavyo naviona havikufanyika na vya kuonekana.
ibi bintu jewe mbona ni ibyakozwe n'ibibonwa. Umuntu ashoboye kuvuga ngo iyi pulpit barayikoze, yakozwe n'umufundi,
Mtu anaweza akasema eti hii pulpit ilitengenezwa na fundi fulani, lakini mimi nakubalishwa kuwa ya kuwa haya ya kuonekana havikufanyika na fundi anaonekanwa, lakini vimetengenezwa na vile ambavyo havionekani.
ariko jewe ndemeza yuko ibi bibonwa ntibyakozwe n'umufundi abonwa, ariko byakozwe n'ibitabonwa. Aha hantu niwahatahura ntusubira kugendera muri dimension umazemo igihe,
Hii fasi ukielewa, au utaendelea kutembelea katika dimension unamaliza hiyo siku,
uca utangura kugendera muri dimension ziri hejuru.
unaanza kutembelea katika dimension za juu.
Bibiliya ivuga ngo les choses invisibles sont éternelles,
Biblia ivuga ibintu bitaboneka ni ibintu by'ibihe bidashira,
ariko ibibonwa ni iby'akanya gato.
lakini vinavyoonekana ni vya muda kidogo.
So ijambo ry'Imana riravuze rero
Sasa neno la Mungu linasema katika kuamini tunakubalishwa vizuri ya kuwa vile ambavyo viko, hivi ambavyo tunaviona havikuwahi kuumbika na vyenye kuonekana.
ngo mu kwizera turemezwa neza yuko ibiriho, ibi tubona, bitigeze biremwa n'ibiboneka. Nca nemeza yuko ibitabonwa birakomeye,
Napita na kubalisha kuwa vyenye havionekani ni vyenye thamani zaidi, kwa maana vinavyoonekana sio ndivyo ambavyo viliumba vinavyoonekana, lakini vile havionekani ndivyo vimeumba vyenye vinaonekana.
kuko ibibonwa si byo byaremye ibitabonwa, ariko ibitabonwa nibyo byaremye ibibonwa. Uno munsi ngiye kubapresentira
Leo naenda kuwapresente vitu.
Abakolosayi 1:16.
Wakolosai 1:16.
We love you Jesus. Mwe.
Turagukunda Yesu.
So tunaanguka vizuri. Amen.
Amen.
Kuko muri we hariho byose byaremewe, ibyo mu ijuru n'ibyo mu isi, ibiboneka n'ibitaboneka, uri intebe z'icubahiro, uri ubwami, uri ubukuru, uri ububasha, byose byaremwe nawe, biremerwa kuba ibyiwe. This is the power of God.
Yes.
Oh my God.
Hallelujah.
Kalembro Campero Hosata. Ahantu tugiye kugenda buhoro.
Hapa basi tunaenda kwa taratibu.
Ibyo byose ibibonwa n'ibitabonwa
Hivyo vyote vinavyoonekana na visivyoonekana
byaremwe kubwiwe.
vimeumbikwa kwa ajili yake.
Bavuze yuko Asiteri yagiye ku isoko.
Wanaposema kuwa Asteri ameenda sokoni, anauzia pupe, vipupe vikubwa vikubwa, vinene vinene na vifupi, anavinunua kwa ajili ya Hadasa.
Agura ibipupe binini binini na bigufi bigufi, abiguze ku bwa Hadasa. Abantu bazovuga ngo ibyo bipupe binini binini
Watu watasema hivyo vipupe vikubwa vikubwa na huto tudogo tudogo, Astere hakuvinunua kwa ajili yake, na hata kama pesa zilikuwa zake, alivinunua kwa ajili ya mtoto wake.
n'ibyo bipupe bito bito, Asiteri ntiyabiguze ku bwiwe, n'amafaranga yari ayiwe, yabiguze ku bw'umwana wiwe. Batubwiye ngo rero byose
Wanatuambia sasa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana,
ibibonwa n'ibitabonwa, ibyo ntarashikira n'ibyo maze gushikako,
vile ambavyo sijafikia na vile ambavyo nimeshafikia, wakubwa wale watawala na shetani yumo ndani.
abakuru, abaganza na shetani arimo. Tugiye kumushyira sous contrôle shetani kugeza aho amaramazwa na grippe idahera.
Tunaenda kumtia sous contrôle shetani.
We are continue.
Turabandanije.
Majabaya mazoto zaka.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nambwiye kuvuga gutyo,
Napoanza kusema hivyo,
nshobora guca kuri no era cyangwa ku yindi
naweza nikapita huku au huku pengine, mkuonekanisha umungu wa Yesu, mkuonekanisha upendo wa Yesu,
mu kugaragaza ubumana bwa Yesu, mu kugaragaza urukundo rwa Yesu, mu kugaragaza ukuntu Yesu atwitwararika.
ni kuonekanisha jinsi Yesu anatushughulikia.
Ariko uno munsi nabivuze kugira ngo
Lakini siku ya leo nimevisema kwa sababu
ndakwereke ibyo bitabonwa,
ni kuoneshe hivyo visivyoonekana
ibyo biriko birakora mu isi ibonwa,
ambavyo viko vinatenda katika ulimwengu wa kuonekana, ili wewe usitembei jinsi wengine wanavyotembea, usipambane jinsi wengine wanavyopambana, usiseme jinsi wengine wanavyosema, usitizame jinsi wengine wanavyotizama.
kugira ngo wewe ntugende nk'uko abandi bagenda, ntugwane nk'uko abandi barwana, ntuvuge nk'uko abandi bavuga, nturabe nk'uko abandi baraba. Bamwe bashoboye kuraba umuntu w'umuganga
Wamoja wanaweza kuona mtu ambaye ni gangi, wanasema hichi cha naume ni kigangi.
bakavuga ngo iki kigabo ni ikigangi. Abandi dushoboye kubona umuntu w'umuganga
Wengine wanaweza kuona mtu gangi
kubera ko mama ubonye mu mubiri, twe tukabona impwemu yo ukuntu ari gato,
kwa maana wanamuona katika mwili, lakini si tukaona roho yake jinsi ni kadogo,
tukavuga aka kantu ukuntu twagafyondagura,
tukasema jinsi yake tunaona tukakafyonda,
kubera ko ntitwaravye muri dimension imwe.
kwa maana hatukutizamia mudimension moja.
Inyuma yo kwiga amaso y'impwemu n'amaso y'andi maso,
Nyuma ya kusoma macho ya kiroho na yengine macho,
hageze yuko ndagupresenta ibyo mu mpwemu.
inafika nyakati ni kupresente vya kiroho.
Malobra majata.
Haleluya.
Amina, amina.
Amen. Amen.
Thank you. Iyo abantu bakiriye Yesu,
Nyakati watu wanapopokea Yesu, hawampokei Joshua, hata kama Joshua ndo aliwasaidia kutubu.
ntibakiriye Joshua nawe ari Joshua yabatije. Iyo abantu bakiriye Yesu,
Nyakati watu wanapompokea Yesu,
ntibakiriye Kolenda n'ari Kolenda yakoze igikorane,
hawampokei Kolenda, hata kama ni Kolenda amefanya mkutano,
ariko bakiriye uruta Kolenda, uruta Joshua, uruta ibyaremwe byose.
lakini wamepokea mwenye mzidi Joshua, Kolenda na vyote vilimo.
Nakoze ibikorane agakizwa abantu 4000 n'ahandi bindi,
Nimefanya mikutano mpaka okoka watu 4,000 na wengine, lakini shetani katika sauti tofauti alikuwa anajitahidi kusema umetokea bure, au watu wote mliohubiri sasa wako wapi?
ariko Satani mu majwi atandukanye yagaragaza kuvuga: mwaruhiye ubusa, abo bantu bose mwabwiye ubutumwa none bari hehe? Mu makuru mfise yo kubwira Satani,
Katika habari ninazo za kumwambia Shetani, sijitayarishi kuwaona, lakini aliyewapokea anajitayarishia kwako.
siniteze kubabona, ariko uwabakiriye yiteguriye kubagumira. Aha rero turiko turaduga muri dimension,
Hapa sasa tuko tunapanda katika ingine dimension.
tugomba kwikonekta cyane n'umwami wacu atabonwa uwo,
Tunataka kujikonekte sana na mfalme wetu ambaye haonekani kwa sasa,
yuko ari we yitwararika isengero kuruta twebwe turihagarara imbere.
ya kuwa yeye ndo anashughulikia kanisa kuliko sisi.
Tugomba twigisha ishengero duhagarara imbere
Tunataka tufundishe kanisa ambayo tunaisimama mbele ya kuwa ya kwao
yuko ibyabo ariho uvyitwararika kundusha.
kuna ule anavishughulikia kunishinda.
Manzama yatosa turacagenda buhoro buhoro.
Haleluya. Tukiangalia tunaenda kwa polepole.
Tugeze ngaho turumvise yuko hari ibintu bitabonwa,
Tunapofika hapo tunasikia kuwa kuna vitu havionekani, lakini si tuna vile ambavyo tunaviona.
ariko twebwe dufise ibintu tubona. Ni bande bizera Mpwemu Yera?
Ni wanani wanaamini Roho Mtakatifu?
Okay, Mpwemu Yera is an invisible God in a visible world.
Roho Mtakatifu ni imana itaboneka mu majambo aboneka, mwisi iboneka.
Mu isi iboneka. Bisigura ngo ashobora kuba point de liaison.
Inamaanisha anaweza kuwa point de liaison, hivyo vinavyoitwa kuwa
Ivyo vyitwa ko bitabonwa Iboneka.
Lakini anaweza akaishi katika ulimwengu wa kuonekana.
Balaba ashama asa ndacaza.
Ningali nakuja.
Okay, mu bitabonwa rero tugomba duhere kuri bimwe bimwe.
Tunataka tuanze vimoja vimoja.
Hello, hello.
Hello. Hello.
Okay, mwese mwumvise iryo jambo?
Mwe wote mmesikia hilo neno?
Ni bande baribonye?
Ni wanani waliliona?
Hello.
Hello.
Mwese mwumvise iryo jambo?
Nyote mmesikia hilo neno?
Ni bande baribonye?
Ni wanani wameliona?
Ariko je navuze hello, mwese muvuga hello.
Lakini nimesema hello, mkasema nyote hello.
Mwitabiriye mu ijwi ry'ibitabona.
Umekubalia katika sauti ya visivyoonekana.
Ego.
Kama sasa tugende buhoro, tugende buhoro.
Twende kwa pole pole. Twende kwa pole pole.
Bisigura ngo twese turi ngaha
Inamaanisha sote tukiwa hapa
turi sensible n'ibitabona,
tuko sensible na yale ambayo hayaonekani,
gusa turushana limite yo kuba sensible mu bitabona.
lakini tunazidiana limite ya kuwa sensible mu vile ambavyo havionekani.
My God, hallelujah, hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Okay, mushobora kumpa example y'ibintu bitabonwa muzi?
Mnaweza mkanipatia example ya vitu vyenye havionekani mnajua?
Ni ikintu iki kitabonwa uzi?
Kitu gani akisionekana mnajua?
Umuyaga.
Hewa.
Huh? Murabizi, mubandanye ko gusa ubwo.
Muendelee, kwani mnaoga?
Shetani mwaramaze kumubona.
Sasa shetani mwa mwisho kumwona.
Okay, mubandanye mubwira ama example.
Muendelee kufanya maexample.
Impwemu, merci.
Mapepo,
Amajini.
Majini, okay.
majini,
Aba
Ibigumbagumba, merci, iby'indani, okay.
santima, vya ndani,
La foi, oui, c'est bien.
kwizera,
Hein? Ijwi, okay, thank you.
sauti.
Okay. Na wundi afite ikintu kitabona?
Hakuna mwingine na kitu hakionekani.
Imana.
Merci. Ni nawe tuza kuvuga cyane, mukomere amashyi mutabona.
Mungu. Naweza tukasema sana, mpige makofi sana.
Ati see you today. Okay? So, tujya kumva ama example atandukanye.
Tumeshamaliza kusikia mifano tofauti.
Anyemeje rero yuko ibyo ndiko ndavuga si bishasha.
Ananikubalisha kuwa vile ambavyo ninasema si vipya.
Mufise contact cyangwa murazi ibintu bitabonwa.
Mwe wenyewe mnajua vile ambavyo havionekani.
Ariko kuba mpagaze ngaha ndiko ndabivuga,
Lakini kuwa nasimama hapa niko na visema hivyo, nataka nikukubalishe kuwa katika yale hayaonekani kuna vile ambavyo ni faida kwako, kuna na vile ambavyo vinakusumbua.
ngomba kukwemeza yuko mu bitabonwa hariyo ibikubera inyungu, hariyo n'ibikubangamira. Nahawe guhitamo icyo wimatanya naco.
Ni kwako kuchagua kile ambacho utaambatana nacho.
Okay? Mazakalabashete.
Haleluya.
N'amazina y'abantu ari invisible.
Na majina ya watu nayo pia hayaonekani.
Uzi igituma navuze ko nari nakuvuze utaraza, Pastor John?
Unajua kwa nini nimesema kuwa nimekusema kabla haujakuja Pastor John?
Mu gutegura iki cigwa nanditse izina rya John niko nza kurikorera ko example.
Mkutayarisha hili somo nimeandika iko John, maana naona kamata iko mfano.
Ni nayo example ngomba gukora ngaha.
Na ndio mfano nataka kuonesha hapa.
Ngomba guhamagara
Nataka kuita John.
John. Urabona John yitavye,
Unaona John ambaye anaitika?
ariko usanga atari mu John wenyine ari ngaha.
Lakini unaweza ukakuta sio John ya peke hapa.
Na muntu ari ngaha yitwa Yohana.
Hakuna mtu yuko hapa anaitwa Yohana.
Okay, murakoze, nari nzi ko muza kuba benshi.
Asanteni, nilijua kwamba mtakuwa wengi.
Kubera iki uyu John yitavye
Kwa nini huyu John ameitika
ariko abandi ba John ntibitavye?
lakini wengine wa John wamekaa kimya?
Kandi igihe navuze John,
Tena nyakati niliposema John,
sinavuze John na robo kugira ngo wumve ko ari John special.
sikusema John ili ujue kama ni John fulani special.
Je navuze izina John, ariko hitaba uyu.
Mimi nimesema tu jina John, lakini pameitika yeye.
Ni iki cyamwemeje yuko jewe nahamagayeho?
Kinini kimemkubalisha kuwa mimi nimemwita yeye?
Turakumva, Prophet.
Ibyo bintu vyemezanije ni ibintu bitabonwa,
Hivyo vitu vinakubalisha ni vitu havionekani.
byatumye iwe yitaba abandi batitaba.
Vimetuma yeye anakubali, wengine hawaitiki.
Ushobora guca mw'ibarabara
Unaweza ukapita barabarani unaita jina la mtu, pakakubali ule ambaye uliita.
ugahamagara izina ry'umuntu, hakitaba uwo wahamagaye, kandi hariho uwundi basanga izina ari hafi yiwe.
Tena kuna mwingine yuko na lile jina karibu yake, wa kuonekana ni John,
Uboneka ni John, ariko izina rya John ntiriboneka.
lakini jina la John halionekani.
Ariko ibiboneka
Lakini ya kuonekana vimeumbiwa na vile ambavyo havionekani.
byararemwe n'ibitabonwa.
Imana izina rya John rirakomeye kuruta na John wenyine ubwiwe.
Kwa Mungu jina la John lenye nguvu kuliko hata John mwenye yuko hapa.
Narakumenye izina
Nimekujua jina toka ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako.
ukiri mu nda kwa mama. That means God yitwararika cyane mu makuru y'ibitabonwa.
Bisigura Imana anajishughulikisha sana katika habari ya vile visivyoonekana.
Nicyo gituma igihe Kristo yaza ku isi
Na ndio sababu nyakati Kristo alipokuja duniani palianza kusemeka jina la Yesu.
hatangiye kuvugwa izina rya Yesu, kandi Mariya atarabyara Yesu,
Tena Maria kabla hajamzaa Yesu.
kubera ko ibitabonwa nibyo bituma ibibonwa biboneka.
Kwa maana yasiyoonekana ndivyo vinasababisha vya kuonekana vinaonekana.
That means kuba izina rya Yesu ryari ryamaze kuvugwa,
Bisigura kwa jina la Yesu lilikuwa tayari limesemeka.
umuntu Yesu nta n'umwe yari kumuzibira,
Mtu Yesu hakuna mwenye angemziwia, kwa maana kuvile visivyoonekana huyo Yesu alikuwepo, maana jina lilikuwepo.
kuko mu bitabonwa uyo mu Yesu yari ariho, kubera ko n'izina ryari ririho. Ndazi amazina y'abana banje bataravuka,
Najua majina ya watoto wangu na hawajazaliwa.
namenye amazina y'abana banje ntaragira Mariya.
Nilijua majina ya watoto wangu kabla hata ya kufunga ndoa.
Madamu namubwiye amazina y'abana banje atarasama.
Mke wangu nilimwambia majina ya watoto kabla hata ya kubeba mimba.
Shetani niyo zibirinda kugira ngo bazibirire mwagira ikintu cyavuzwe kuva kera gitegerezwa guseruka mu isi ibonwa.
Shetani aweze akaziwia mimba, kuziwia vile ambavyo vilisemeka toka zamani.
Impossible. Zamprene poso narize amazina bataravuka,
Haleluya. Nilikuwa najua majina hata kama hawajazaliwa.
kubera ko